Bismillahi rahmani rahim. Naam, tukiendelea na nukta ya tatu katika programu yetu hii ya kuwasilisha fadhila za mwezi wa Shaaban. Nukta ya tatu tulofikia ni fadlu lailati nisfu min Shaaban, zungumzia fadhila za usiku wa nusu ya Shaaban. Bil akhas tunapozungumzia lailata nisfu min Shaaban tutakusudia ni tarehe 15 ya usiku, tarehe 15 ya mwezi Shaaban kwa Hijiria. Hapa anasema Sheikh hafidhahullahu ta'ala kuwa jaala Allah subhanahu wa ta'ala min Sha'bana maziyatan khassa min hayth annahu jalla fi ula yattali'u fiha ila jami'i khalqihi wa yaghfiru lahum illa al-mushrika hatta yatruka shirkahu wa yuwahhida rabba as-samawati wal ard. Usiku huu wa tarehe 15 mwezi wa Shaaban huwa ni usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala huwa akiwaangalia waja wake wote kwa jicho la huruma na kuwasamehe wote wenye makosa yao isipokuwa watu wenye sifa mbili. Kwa hiyo hapa ndo maana Sheikh wetu anatuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia yani hadhi maalumu katika huu mwezi wa Shaaban kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu huwa anawachungulia na kuangalia waja wake na akiwasamehe madhambi yao isipokuwa ima awe mtu mushrik mpaka atakapoacha ushirikina wake na ampwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala muumba wa mbingu na ardhi, au almushahin. Mushahin ni mtu ambaye kawaida yake ni mkorofi au mgomvi, yeye kugombana na watu, kugombana na ndugu zake, kugombana na majirani, kugombana na marafiki, kugombana na watu wake wa karibu, hata yadaa shahanatahu, mpaka atakapoacha ule ugomvi wake ambao alionao na akasuluhiana na mwenzake wakaishi vizuri. Kwa maana ni kuwa huu usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban, kwa maana usiku wa tarehe 15, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwachungulia na kuwaangalia waja wake wote hapa duniani, na kwa huruma yake na kwa rehema zake hutoa msamaha kwa waja wake wote isipokuwa watu wenye aina mbili, watu wenye sifa moja katika mbili. Ima mtu akiwa ni mushrik, tabia yake ni ushirikina, maisha yake ni kufanya mambo ya kishirikina, kupiga maramli, kwenda kwa waganga wanaita mafundi, maisha yake ni mtu wa mizimu, maisha yake ni mtu wa matambiko tu, yani sio mtu wa kujali kwamba kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio mtu wa kufikiri na kuwaza kwamba mimi haja zangu, shida zangu, matatizo yangu nimwelekee na nimpelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani yeye maisha yake ni mambo ya kishirikina, kwenda kwa waganga, biashara zake anafanya ushirikina, kuumwa kwake anafanya ushirikina, kujifungua kwake kama ni mwanamke kupata ujauzito ni mambo ya kishirikina, kuleta mahusiano mazuri na mme wake ama na mke wake ni kufanya ushirikina. Tabia hii ama sifa hii, mtu mwenye tabia hii ama mtu mwenye sifa hii, siku kama hii inampita, hapati msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu wa aina ya pili ambaye hapati msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika usiku huu ni mtu ambaye ana sifa ya ukorofi, ni mtu ana sifa ya ugomvi. Yeye ni mtu ambaye hana maelewano na watu, siku zote yeye ndiyo mjuaji, muda wote yeye ndio anajua kila kitu hapa duniani, muda wote yeye ndiyo ni mwenye kukosewa, yeye hakoseaji. Kajiweka na maisha mfumo ambao kwamba yeye amekamilika, hakosei. Mtu akifanya hivi Yeye ndio mwenye makosa, yeye ni mtu mwenye ukamilifu. Kwa hiyo huyu maanake anakuwa ni mkorofi, anakuwa ni mgomvi, anagombana na majirani, anagombana na marafiki zake, anagombana na ndugu zake, anafanya kila mtu yeye kwake anamfanyia ukorofi. Sasa mtu huyu ambaye sifa yake pia ni hii, naye pia hii msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala unamkosa, unapita pembeni kabisa mpaka atakapoachana na hii tabia, mpaka alete maelewano mazuri na ndugu zake, alete maelewano mazuri na majirani zake na jamaa zake na watu wake wa karibu. Kwa hiyo ikhtisaran, huu usiku ni usiku muhimu sana ndugu zangu, hasa kwetu sisi, kwa sababu sisi kila siku mara kwa mara twamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapata fursa kama hii, ni vema sana kuweza kuitumia. Tunaitumiaje? Manake tuwe makini kwa haya haya ambayo Mtume swalla salam ameyataja katika hii hadithi kwamba ni sababu za kuto kusamehewa, basi tujiepushe nayo, tuache ushirikina, tutosheke na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wewe tayari ni Muislamu, wewe tayari ni muumini. Sasa kinachokutuma uende kwa mizimu, uende kwa makuhani, uende kwa waganga, unatafuta nini wakati tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutosha? Na katika tabia njema na adabu za Uislamu ni kuishi vyema, kuamiliana vizuri na watu wanaotuzunguka. Kumbe hii nalo pia ni tatizo kubwa ambalo linasababisha pia sisi tusiweze kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, nikikuhusieni nami kuhusia nafsi yangu, tujiepushe na hizi sifa mbili, tujiepushe na sifa ya ushirikina, tujiepushe na sifa ya ukorofi na ugomvi kwa jamaa zetu, kwa sababu hivi vitatukosesha msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.